Ya, kwanza nipende kusema, yani nilikuwa nikisema kwenye interviews tofauti. Mpira huu kwa kuamini hivyo, mwalimu maneno anatoa wapi? Ndio maana tumefeli. Kwa sababu hatutaki kukubali kwamba mpira ni career kubwa. Na ndio maana huwa napenda kuambia, kwa nini naleta walimu wengi wametoka Burundi, wametoka Rwanda, wametoka Ulaya? Kwa nini? Kwa siku ile tu mzee yote Ubungo Terminal pale akafundisha timu ya mpira? Kama ni rahisi hivyo. Football ni discipline kama discipline nyingine. Kama utakumbuka miaka karibuni aliwahi kuja profesa akafundisha Simba pale. Profesa ana shahada nyingi za mpira tu, watu wanafanya research. Mimi kama mimi nimesoma mpira, bahati mbaya mimi si mtu wa kupenda kujieleza kiwango nilicho nacho. Niko hivyo. Kwa sababu wakati mwingine naweza sikuamini kwa sababu aamini mpira kama ni shule. Sasa mtu kama afikiri kwamba mpira ni shule, hata ukimuelewesha vipi hata kaa amini. Lakini napendaga kutoa hii mifano. Wanakuja maprofesa hapa. Leo Simba kuna Mbelgiji, Yanga kuna Mbelgiji. Ruangwa kule Namungo kuna Mburundi, sijui wapi Mwadui kuna Mburundi. Kwa nini siku Msukuma mmoja pale Shinyanga, tajiri wa ng'ombe, akapewa Mwadui? Why? Sasa watu wanapaswa kujua Simba hapa tulipo, si ajabu wataanza mchakato wa kutafuta mwalimu au Yanga au Simba. Na wamekuwa hawana imani na walimu wa kizawa. Ni kwa sababu tu kuamini kwamba hawawezi. Lakini nyuma sasa wanajijibu wenyewe. Mnahangaika nini kama mpira ni mwepesi hivi. Kwa hiyo nikuwa kwenye action kwa sababu nakuwa nimejua mimi nakwenda kufanya football analysis. Kama mpira ninaufahamu kichwani na mimi wasi Google, sihitaji kutumia iPad. Inategemea yule presenter atauliza, kwa sababu mpira wa leo sio wa kesho. Wachezaji wa leo sio wa kesho. Hata kama ni Meddie Kagere yule wa Simba, Chama yule yule, Niyonzima yule yule, lakini anaweza kawa na approach tofauti kulingana na mechi anayocheza na aina ya wachezaji anayokumbana nao kwenye timu nyingine. Kwa hiyo nakuwa nimejipanga kwa mapana yake. Sasa ile najibu haraka ni karama. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amenipa uwezo wa kufikiri haraka haraka. Na kwa sababu wakati mimi nafanya analysis huwa na concentrate 100%, niko makini, nacheza ule mchezo na kwa faida yao tu. Mimi huwa leo kwa mfano let's say anacheza Simba na Yanga. Naichukua Simba naiweka hapa, naichukua Yanga naiweka hapa. Naanza kwenda background yao na kwenda mbali zaidi. Hawa mipira wakikutana huwa wanacheza mpira wa namna gani? Ni vitu gani kwa level ya Simba na Yanga unatarajia kuviona? Wana aina gani ya wachezaji? Kuna kitu tunaita composition na combination. Sasa wana composition ya wachezaji wa namna gani? Sasa una describe mchezaji mmoja mmoja na uwezo wake wa kipaji. Mwisho wa siku, kwa hiyo nakuwa niko standby. Kwa hiyo itategemea yule anayenihoji anauliza swali gani. Na mimi naingia vile vile. Kwa sababu kwako Mwalimu Kashasha, na mimi nakuja mzima mzima, kwa sababu sihangaiki kutafuta hivyo vitu.
Kwako Mwalimu Kashasha.
Nimeishi kwenye mpira muda mrefu sana. Mathalan, mimi nimefundisha timu za mikoa wakati Taifa Cup ikiwa inachezwa. Napendaga kuwapa tu Afrika kidogo. Miaka ya 80 nafundisha regional team combine za mikoa kwa ajili ya Taifa Cup. Mashindano yanajumuisha timu za mikoa mbalimbali combine, wanakutana sehemu moja. Toka miaka ya 80 mpaka leo unaishi kwenye mpira. Unafikiria nina ufahamu wa kiwango gani? Na nafuatilia mpira dunia nzima. Nimesema hapa kwenye interview kuhusu Fountain Gate Academy kwamba mtu anayetaka kupata mafanikio huwa achoki kujifunza. Umekaa darasani, umetoka, dunia sasa hivi imekuwa kijiji, unasoma online, yani vitu viko vingi. Nina mavolume na mavolume na nikitulia mimi kwanza, mimi hakuna siku inayokwenda iitwayo siku iendayo kwa Mungu bila kununua magazeti. Haiwezekani. Nanunua magazeti kutoka kuona watu wengine wanasemaje kuhusu mpira, mpira wa Tanzania na nje ya Tanzania. Nafuatilia media, social media, vyombo vya habari, radio, television, watu wanasemaje mpaka Europe. Nikitoka pale nasoma vitabu. Kwa hiyo na hii dunia hii inazunguka. Kuna kitu kwenye football wanasema football evolution. Kuna watu wamekaa wanafanya research, wanafanya study. Ndio maana wakati mwingine naweza nikakwambia aina ngapi za kona, penalty inapigwaje, maprofesa wanakaa wanakuambia nyuzi ngapi. Ni vitabu. Kwenye vitabu maarifa yako mengi, lakini ukijifungia ukasema wewe ni kocha umemaliza, utabaki nyuma. Kwa mimi pamoja na watu kufikiria mipira naojua, nadiriki kusema kwamba mimi mpira siujui. Lakini kuna watu wale, kuna mwalimu unajua mpira mpaka unakera, yani mpaka naudhi. Lakini mimi nakwambia, mimi kama mimi bado najiona nahitaji kujua. Dunia inazunguka, dunia inasogea mbele, maisha yanasonga, mpira unakuwa unabadilika sana.
Mfano leo ligi ya Uingereza imekwisha hii. Pep Guardiola anatoa kitabu, nitafanya juu chini mpaka nipate kopi yake. Kwa njia zangu zote ninazozijua, nitasoma kitabu kile, nitajua nazungumza nini. Hii mifumo inabadilika, maformation haya yakoje na nini. Kwa mimi najua mbinu zangu, nahangaika, napata mavolume, nafanya nini na nasoma, najua. Nina kamini library, nasoma football sababu ni passion yangu, ni hobby yangu. Lakini ukisema mpira na ujua afu karidhika, utakao ujue mpira unabadilika. Leo mpira wa leo sio wa kesho. Wachezaji wanakuja na talents tofauti. Makocha wanakaa wanafanya research. Kuna watu ambao sio makocha, sio nini, wanafanya study tu, madokta na madokta. Sasa utapataje hizo nondo kama uhangaiki? Sasa ukija kuzungumza hapa uwanja wa Taifa pale ama uwanja wote ule, mwalimu mwongo. Mimi nakubali kuitwa mwongo kwa sababu ninazungumza vitu ambavyo wewe hujabahatika kuviona.